Chairman, mmeishiwa na masharti yoyote?
Hatuna masharti yoyote na bado sijawaona viongozi wenzangu ambao na taarifa kwamba walikuwa wameshikiliwa katika vituo mbalimbali tofauti vya polisi. Hadi kesho tutakuwa tumepata taarifa rasmi za wengine wana hali gani, wako wapi, then tutaweka utaratibu wa kuongea na vyombo vya habari kuhusu kilichojiri na nini kitafuata.
Tangu ulivyokamatwa asubuhi, kitu gani kimekuwa kiendelea mpaka sasa hivi mnapotoka kwa dhamana?
Hakuna kilichokuwa kinaendelea cha maana, na sisi tumewaambia kwamba hatutatoa maelezo yoyote hadi tutakapoyatoa mahakamani mbele ya mahakimu ama majaji ama na pamoja na mawakili wetu. Kwa kimsingi hatujaandika maelezo, mimi binafsi sijaendekeza maelezo, nafikiri ndio alikuwa maelekezo na sheria wetu kwamba hatutatoa maelezo yote kwa sababu hatuelewi nini kimeendelea katika mazingira gani.
Kwa hiyo hili swala mnataka liende mahakamani, lakini hamjafunguliwa mashtaka.
Nasema wao wamefungua mashtaka kwamba tumeandamana bila kibali. Sisi tunasema hatujaandamana bila kibali. Sasa maelezo ili liweze kuwa shtaka lililo rasmi, tulipaswa kutoa maelezo, lakini sisi tumekataa kutoa maelezo polisi kwa sababu ambazo sisi tunazijua kwamba hao wenzetu waliotuaresti ndio hawa hao ambao tuna mvutano nao. Kwa hiyo tukasema tutatoa maelezo yetu mbele ya judge ama hakimu pamoja na mawakili wetu ndani ya mahakama, lakini sio kwenye vituo vya polisi.
Tunajua lini itatokea hiyo?
Sina hakika sana. Tutajua mengine kesho, lakini cha msingi katika hatua ya sasa ni kujua wenzetu wako wapi, wana hali gani. Tukishajua wote wako salama, then ndio tutafuata yanayofuata mambo ya kesi.
Na labda mwenyekiti, sasa kwa kile ambacho kimetokea leo, unahisi yale matakwa au adhima yenu ya kufanya maandamano imetimia?
Haijaweza kutimia kwa sababu hatukuandamana. Haijaweza kutimia kwa sababu hatukuandamana. Sasa msiniulize kama bado tutaendelea kuandamana, lakini mtambue tu wakati wote kwamba maandamano ni haki ya kikatiba. Tutashauriana na kutoa maamuzi yetu.
Watakuuliza kwamba mtafanya maandamano.
Tutakutana na tutatoa position yetu.